Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa, basi ni ujio wa mchezaji Clatous Chota Chama katika nchi ya Tanzania, ambapo safari hii Clatous Chota Chama ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba amevunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Ifahamike Chama aliweza kujiunga na RS Berkane akitokea katika klabu ya soka ya Simba na alijiunga katika dirisha kubwa, lakini tokea alivyojiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka hajaweza kupata maisha ya furaha kama aliyokuwa akiyapata katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike mazingira nchini Morocco, vyakula, kupata sapoti kwa wachezaji wenzake imekuwa ni shida kwa mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka. Hii ni mara baada ya kusemekana kwamba Chama alisajiliwa kwa fedha nyingi. Kwa hiyo mastaa pale RS Berkane iliweza kuwauma sana na kuona Chama ni mchezaji wa kawaida, kwa nini asajiliwe kwa bei gari kubwa hiyo? Kwa hiyo kwa upande wao wakaweza kumwekea kinyongo Clatous Chota Chama. Sasa mara baada ya Chama kuona hiyo, akufukuzae akwambii toka, basi Chama akaanza mchakato wa taratibu kuvunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane, na ifahamike Chama amefanikiwa kuvunja mkataba na RS Berkane. Na za ndani kabisa ni Chama kutua katika nchi ya Tanzania, ambapo siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Chama ameweza kututhibitishia hilo. Eh bwana, kama umekubali Chama, unamkubali Chama, gonga like hapo kisha tuende sawa. Tutakujuza mengi siku ya leo kuhusiana na Chama kutua katika ardhi ya Tanzania. Ifahamike wakati Simba wanakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya mtoano dhidi ya Red Arrows nchini Zambia, ambapo mchezo huo ulifanyika katika uwanja kule nchini Zambia. Ifahamike mara baada ya mchezo kumalizika, baba mzazi wa Clatous Chota Chama aliweza kuonekana na viongozi wa klabu ya soka ya Simba katika hoteli ambazo Simba walifikia, hii ikionyesha kwamba kuna dili ambalo lilikuwa likifanyika kuhusiana na Chama kurejea katika ardhi ya Tanzania. Sasa siku ya leo Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye mwenyewe Chama akiwa amevalia mavazi meusi, kofia nyeusi, koti jeusi, tisheti nyeusi, viatu vyeusi, suruali nyeusi. Na mara baada ya Chama kuposti picha hiyo, kwa chini akaandika hivi adios Morocco. Akaandika adios afu kuna bendera ya Morocco. Hii ikimaanisha kwamba adios ni kwamba imetoka Morocco, yani kwamba harudi tena. Hiyo ni imetoka ikirudi pancha, kwa maana kwamba adios kaweza kuwaaga watu wa Morocco, harudi tena Morocco. Kisha akaandika hivi homing coming, akimaanisha kwamba anarudi nyumbani. Hii ikimaanisha kwamba Chama anarudi katika klabu yake pendwa, klabu ya Simba Sports Club. Mara baada ya Chama kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia kwa mpiga picha wa klabu ya soka ya Simba Rabi Hume, akaweza kuandika maneno fulani hivi kwa lugha ya Kihispaniolo. Rabi Hume akaandika hivi hermano por favor aumente el volumen, akimaanisha kwamba kwa lugha ya Kiingereza brother please turn up the volume, akimaanisha kwamba kaka naomba uongeze sauti, akimaanisha kwamba Chama anarejea katika klabu ya soka ya Simba. Hakika hizi ni faraja kwa mashabiki wa Simba kumwona Chama akiingia katika kikosi cha Simba kwa mara nyingine tena, mara baada ya kocha Pablo kuvutiwa na uwezo wake. Aliweza kuangalia baadhi ya klipu zake Chama alichokifanya akiwa na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe katika siku za nyuma tumeweza kulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF liliweza kupanga hatua ya makundi na Simba ameweza kupangwa na RS Berkane, na mara baada ya Simba kupangwa na RS Berkane, Chama akaweza kuandika kwamba hili grupu ni la mtego, kwa maana kwamba mtego uliopo ni wapo atachezea Simba basi atakwenda kukutana na RS Berkane, na akichezea RS Berkane atakwenda kukutana na Simba Sports Club, kwa maana kwamba mchezaji huyu kwa sasa anarudi katika ardhi ya Tanzania kama alivyotuthibitishia yeye mwenyewe. Na kwa upande mwingine ndani ya kikosi cha Simba mchezaji anaofahamika kwa jina la Duncan Nyoni kutokea Malawi tayari ameshavunjiwa mkataba. Kwa hiyo Chama anarudi kuja kuiunganisha Simba. Ukiangalia Ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri ambao waliweza kusajiliwa, wamekosa tu mtu wa kuwaunganisha pale mbele na kutokea nyuma. Kwa hiyo Chama ndio hivyo, anarejea tena katika kikosi cha Simba, naye mwenyewe amethibitisha hilo. Chama anakuambia adios homecoming. E bwana, hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, umezipokea hizi vipi hizi taarifa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.